Wa jimbo la Kawe Askofu Dr. Josephat Gwajima hii leo ameweza kugawa kadi zaidi ya 1000 kwa wanachama wapya wa Chama cha Mapinduzi, lakini zoezi hili likiambatana na uapishwaji kula kiapo cha wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Zoezi hili likiapishwa na katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Kinondoni ndugu Jacobo Sihai, na mkutano huo ukiwa umehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa chama na serikali, akiwepo diwani wa kata ya Mbezi Juu pamoja na viongozi wengine wa chama wa kata wakiongoza zoezi hili. Lakini pia ugawaji kadi huu uliambatana na uzinduzi wa ligi ya Gwajima Lady Cup.
Lazima usome madrasa, usome angalau Surat Fatiha, si ndio? Surat Fatiha inasemaje? Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahman Rahim, Maliki Yaumidin, Iyyaka na'budu, iyyaka nasta'in. Wapigie makofi. Kanisani tunasemaje? Baba yetu liye mbinguni, jina Chama cha Mapinduzi tunasema CCM oye! Umeona sasa mambo yanavyokwenda vizuri. Kwa hiyo sasa utafundishwa baadaye madarasa ya itikadi, kukifahamu Chama cha Mapinduzi, miiko yake, taratibu zake, na ni muhimu uwe na shina la Chama cha Mapinduzi. Ndani ya Chama cha Mapinduzi tuna mwenyekiti wetu wa kata ambaye ndiyo mama wa CCM kwenye kata hii, anaitwa Mama Shekifu. Namwona huyu hapa mama, anafaa faa hii, mrembo si mrembo, we mrembo. Tuna katibu wetu wa kata anaitwa Rashidi, unamwona pale, anafaa hafai. Tuna mwenezi wetu anaitwa Maulidi. Maulidi ameenda wapi? Unamwona yule pale, anafaa hafai. Tuna bonge la diwani, tuna diwani sisi Mbezi Juu, si mchezo. Anapendeza apendezi, mrembo si mrembo we. Tuna viongozi wetu wa jumuiya za chama, tuna kiongozi wa wazazi, tuna viongozi wa UWT, tuna viongozi wa UVCCM na tuna wenye viti wa serikali ya mitaa. Hebu simama, hebu simama wenye viti, naona, namuona, tuwapigie makofi makubwa. Kwa hiyo sasa unajifunza kukifahamu chama. Sawa sawa jamani, eh? Unajifunza kufahamu nini chama. Tutakapofanya sasa, tutaweka viti kule kwa mbali kule, vitapangwa viti. Naomba viti vipangwe kule kwa mbali kule, vitapangwa viti vya maafisa wetu wa Chama cha Mapinduzi. Utakwenda pale, unaandikwa jina, namba yako ya simu, shina unalotokea, alafu unapigiwa na muhuri pap na katibu wetu pale, unaondoka pale na kadi yetu pale. Mambo sio mazuri yale? Alafu unamkuta pembeni pale anakuingiza kwenye mfumo, unaondoka hapo umeshaingia kwenye mfumo. Tukiwa tunaendelea kufanya hivyo, huku lede inachezwa mara go go.
Si mambo mazuri yale? Sawa sawa, eh? Sasa wangapi wako tayari? Ehe. Sasa tuna kawaida ya kiapo, lazima tukuapishe. Ufanye nini? Unafanya nini? Unaapa. Chama cha Mapinduzi na imani za Chama cha Mapinduzi, binadamu wote ni sawa na Afrika ni moja, kila mtu anastahili heshima. Unazielewa eh? Sawa sawa eh? Sasa naomba sasa zilete kadi chache hapa kama specimen ya kuapia, alafu viti vipangwe kule kwa mbali ili visiingiliane na rede. Pelekeni viti mbali kule kidogo. He, maafisa wetu wako kule wa Chama cha Mapinduzi, utakwenda kule unaandikwa jina, namba yako ya simu, shina lako na kila kitu. Alafu pembeni pale kuna katibu. Unapomaliza kuandikwa jina unaandikiwa na kadi pale pale. Unaenda kwa katibu anapiga muhuri pap. Unaenda kwa mwingine unaingia kwenye mfumo pap. Alafu tayari unakuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Nikikuwa anakuita comrade, habari za saizi, si ndio eh? Wangapi wanapenda jamani? Sawa sawa. Basi sasa tutafanya haraka haraka, tutawaapisha wale wachache kwa niaba ya wengine, alafu wakati michezo inaendelea wataendelea kuingia pale, huku tunasikiliza rede, baadaye washindi wale tutawapa zawadi ya leo, alafu tutaendelea na michezo mpaka tutakapofika mwisho wetu. Mimi nitakuwepo leo mpaka mwisho, mpaka kieleweke. Wangapi wanataka tukeshe tucheze mziki? Lakini bahati mbaya kusema kweli, nyie watu wa Mbezi Juu mnavocheza sijafurahia sana. Bunju wanacheza wewe. Mimi sijaona mnavocheza kwa kweli. Nijaribishie kidogo eti. Hebu leta singeli, leta singeli tuone. Hebu leta singeli tuone. Hebu leta singeli tuone, ehe. Wacha nione kwanza singeli. Hebu leta singeli tuone, ehe. Hebu, ehe.
Ayo.
Mbona sioni? Sawa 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 sawa. Sasa tunafanya hivi. Tunafanya hivi. Sikilize kwanza mimi. Sikiliza kidogo. Watu wachache tutawapa kadi kwa ajili ya kiapo. Hiyo kadi unayopewa tutaikusanya tena. Tunakupa tu kwa ajili ya kiapo. Alafu utaenda kwenye viti vile pale, wale walio pale, wale mlio kwenye meza, ninaomba msambae ili watu wasikusanyike kwenye meza moja. Mkae kwa kusambaa kwa mbalimbali ili watu wanapanga mstari, msikae kwenye meza moja. Kwa hiyo tutawahesabia kama usiondoke na hiyo kadi, ni ya kuwapa tu, baadaye utakwenda kupewa kadi pale. Kadi 50. Wewe usigombanie, usiwe na wasiwasi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 na 9, 80, 81, 82, 83, 84. Usiondoke. Ukipewa kadi usiondoke. Kaa hapa hapo. Mwambie asiondoke yule. Huyo hajakuelewa. Usiondoke. 78, 79, 77, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92. Anayepewa asiondoke, nataka zifike 100. 92, 92, nataka zifike 100. 93, 94, 95, 99, 100. Nisikilizeni mimi sasa. Naomba wote msikilize. Hiyo uliopewa sio kwamba ni ya kuchukua. Hiyo uliopewa ni kwa ajili ya kukusaidia kuwapa. Baada ya hapa tunawapa watu wote. Umenielewa eh? Kusaidia kwa nini? Hebu kila mtu anyoshe mkono juu namna hii. Tutaapa sasa namna hiyo. Sawa sawa eh? Kila aliye na kadi tafadhali nyosha kadi yako juu. Sawa sawa. Nyosha kadi yako juu.
Sasa nitamkaribisha katibu wetu, bosi wetu, sasa atutuongoza kiapo. Sasa jamani, wale ambao hamjachukua, tumechukua tu kwa niaba yenu, tutawapa na nyie baada ya hapa. Karibu sana katibu wetu. Tumpigie makofi katibu wetu.
Haya, sasa unanyoosha kadi yako juu kabisa. Mnajua kiapo kinakwenda kwa Mungu eh? Haya, kila mmoja anyooshe kadi yake juu afuatilize maneno yangu. Ahadi ya mwanachama wa CCM. Ahadi namba 1, binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja. Ahadi ya pili, nitaitumikia nchi yangu na watu wake wote. Ahadi ya tatu, nitajitolea nafsi yangu kuondosha umaskini, ujinga, magonjwa na dhuluma. Ahadi ya nne inasema rushwa ni adui wa haki, sitapokea wala kutoa rushwa. Ya tano inasema cheo ni dhamana, sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine kwa faida yangu. Ahadi ya sita, nitajielimisha kwa kadiri ya uwezo wangu na kuitumia elimu yangu kwa faida ya wote. Namba 7, nitashirikiana na wenzangu wote kuijenga nchi yetu. 8, nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Ya tisa, nitakuwa mwanachama mwaminifu wa CCM na raia mwema wa Tanzania na Afrika. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Amen.
Tupige makofi. Sasa naomba mnisikilize sasa. Tulieni, mtapata tu. Kadi ulionayo hii ikiwa hivyo hivyo haina maana yoyote. Kadi hii inatakiwa ikaandikwe. Ikimaliza kuandikwa inawekewa muhuri wa katibu wa Chama cha Mapinduzi, inapigwa muhuri hapo hapo pembeni pale. Unaona wale maafisa walio pale. Maafisa wangu simameni hapo. Maafisa waandishi simameni, pungeni mkono juu. Naomba mkae kwa kuachiana nafasi ili watu wasikusanyike mahala pamoja. Panueni nafasi zenu, panua nafasi. Unawaona wale? Kwa hiyo unakwenda kwa mmoja wao. Ukiondoka nao hii haina maana kwa sababu haina muhuri na haina sahihi. Kwa hiyo unaenda mpaka pale, unaandikiwa jina na kila kitu, inapigwa muhuri, inatiwa sahihi, unaingizwa kwenye mfumo. Sawa sawa, eh? Na baadaye sasa unapelekwa kwa balozi wako. Majina yenu yote tunakuwa nayo. Sasa waliopata kadi nenda haraka haraka sasa pale kwa mtu mmoja wao. Maafisa wangu pingeni mkono juu waone hao. Namna hiyo, namna hiyo. Wako maafisa zaidi ya 15 hapo, taandikishwa haraka haraka. Wale ambao hujapata kadi sasa utaipata hapo hapo. Maafisa wale wana kadi, wewe kajipange hapo hapo, au nawe unapata upate hapa hapa. Na wewe unapata hapa hapa. Unasikia raha kupata hapa hapa eh? Si ndio eh? Na upewe na mbunge, si ndio eh? Sawa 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 sawa, na mimi nitakupa.